Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu watazamaji wa Mponda Online TV, karibuni katika mwendelezo wa masomo yetu, na leo biidhnillahi lkarim tutajifunza tafsiri za ndoto tano ambazo ndoto hizi akiziota mwanaume ni dalili ya kheri, ni dalili ya kheri. Mwanaume ukiota ndoto hizi, basi ukiamka mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umuombe akupe kheri hizo. Lakini ndoto hizi hizi tano ambazo leo tutajifunza maana yake, akiziota mwanamke ni dalili ya shari. Mwanamke ukiota hizi ndoto ambazo leo tutazisimulia, ukiamka muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akukinge na shari. Ndugu zangu watazamaji, ndoto ya aina ya kwanza ni kuota umeota mvi usingizini. Mwanaume ukiota umeota mvi usingizini ni dalili ya kuzidishiwa akili na hekima. Yaani Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuzidishia akili na atakuzidishia hekima. Subhanallah. Na katika Qur'ani ukisoma katika surati Al-Baqara aya nambari 269, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, waman yu'tal hikma fakad utiya khairan kathira, yani mwenye kupewa hekima basi huyo amepewa kheri nyingi. Kwa hivyo ndoto ya kwanza ni kuota umeota mvi usingizini. Lakini ndoto hii hii ukiota mwanamke ni dalili ya shari. Ukiamka muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akukinge na shari za viumbe. Ndoto ya pili, ndugu zangu watazamaji, ni kuota unaswalisha. Mwanaume ukiota unaswalisha, hiyo ni dalili ya kheri, ni dalili ya kheri. Ukiamka mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiamka muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kila la kheri. Yani mwanaume ukiota unaswalisha watu, unawaswalisha watu swala yoyote ile ya jamaa, ni dalili ya kupata cheo. Kama unafanya kazi, basi kule kazini utapandishwa cheo, au uongozi, utakuwa kiongozi, au faida kwenye biashara. Yani mwanaume ukiota hii unaswalisha watu, maana yake kama ni mfanyabiashara basi utapata faida nyingi katika biashara zako. Lakini mwanamke ukiota unaswalisha watu, ukiota unaswalisha, hiyo ni dalili ya shari, ni dalili ya shari. Na ukiamka muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akukinge na shari za viumbe. Naam, ndoto ya tatu ni kuota unaongeza mke. Mwanaume ukiota unaongeza mke, aidha wa pili, wa tatu au wa nne, au umeenda kuchumbia mke wa pili. Yani una mke mmoja sasa umeenda kuchumbia ili uongeze mke wa pili au uongeze mke wa tatu au wa nne, hiyo ni ndoto ya kheri. Ukiamka mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kheri. Lakini ndoto hiyo hiyo akiota mwanamke, yani mwanamke kwa mfano umeshaolewa, alafu ukaota kuna mtu mwingine amekuja kukutolea posa, yani anataka kuoe, yani uolewe na wanaume wawili au watatu au wanne, mwanamke mmoja, hiyo ni ndoto ya shari. Na ukiamka muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akukinge na shari za viumbe. Naam. Ndoto ya nne, ndugu zangu watazamaji, ni kuota unakusanya kuni, umebeba au unauza. Mwanaume ukiota unakusanya kuni, kuni hizi za kupikia, au ukaota umebeba kuni au unauza kuni, hiyo ni dalili ya kheri kwa mwanaume. Hiyo ni ndoto inayoashiria kheri kwa mwanaume. Lakini kwa mwanamke ukiota unaokota kuni, yani unakusanya kuni au unauza kuni au umebeba kuni, hiyo ni ndoto ya shari kwako, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyomzungumzia mke wa Abu Lahabi katika surati Al-Masadi, ukisoma kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 4, Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba Sayaswila naran dhata lahabe wa mraatuhu hammalata alhatabe, wa mraatuhu hammalata alhatabe. Kwa hivyo mwanamke ukiota umebeba kuni kama mke wa Abu Lahabi, au ukiota unauza kuni au unaokota kuni, hiyo ni ndoto ya shari. Ukiamka muombe Allah subhanahu wa ta'ala akukinge na shari za viumbe. Ndoto ya tano ambayo ni ya kheri kwa mwanaume lakini ni ya shari kwa mwanamke ni kuota unakopa au unaomba sadaka. Mwanaume ukiota umeenda kwa mtu unamuomba akukopeshe pesa, au unaomba sadaka, au unamuomba mtu mali akusaidie mali, hiyo ni ndoto ya kheri kwa mwanaume. Ukiamka sema alhamdulillah na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe kheri za ndoto hiyo. Lakini ndoto hiyo hiyo ya kuomba sadaka ukiiota mwanamke au akiiota mwanamke ni dalili ya shari. Ukiamka muombe Allah subhanahu wa ta'ala akukinge na shari za walimwengu. Unaweza ukasoma qul a'udhu birabbil falaqi min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Au unaweza ukasoma qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharri alwaswasi alkhannasi alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nasi. Hiyo ni ndoto ya shari kwa mwanamke. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.